Kitu gani ambacho ni cha tofauti mashabiki wakaweza kuamini kirahisi wakati waliamini kabisa kwamba mngeweza kushinda ule mchezo?
Ni kweli mashabiki waliweza kuamini kwamba tunaweza tukashinda, lakini mpira ndo ulivyo na Simba tukienda kucheza na Azam au na Yanga au na timu nyingine lazima kuna kuwepo na ugumu kwa sababu hususan timu kama Azam ni dabi, ni mechi kubwa. Kwa hiyo mashabiki lazima wawe na matumaini na sisi, lakini pia kwa upande mwingine mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo kilichotokea kwamba ni 2-2 ndio matokeo ambayo yalikuwepo na ndio Mungu aliyapanga. Kwa hiyo yale yashapita, sasa hivi tunaangalia mechi ijayo na Coastal Union.
Kwenye ile assist uliyoitoa ukampa Mpanzu akafunga goli, kitu gani ambacho kilikuwa kichwani kwako kabla hujaanza kutoa pasi?
Mi nafikiri ilikuwa ni counter attack, na ukiangalia pia Ahoua, Mpanzu, mimi ni wachezaji ambao tuna kasi. Kwa hiyo kitendo cha mimi kuchukua mpira tayari Mpanzu alikuwa ashaona reaction yangu kwamba Kibu hawezi kurudi nyuma, anaenda mbele. Kwa hiyo alijiposition kwa nafasi nzuri, nikamuona, nikampa pasi.
Kuna ile kufikiria kupiga mashuti yako makombora yale kukanda yenyewe, kufikiria hilo jambo kulifanya uwanjani?
Ile ilikuwa mbali na option zilikuwa option ambayo ilikuwa rahisi zaidi ilikuwa ni ya kutoa pasi. Na pia kwa nilikotokea ilikuwa ni mbali, kwa hiyo nguvu zilikuwa zishaniisha kusema kwamba nipige mpira ambao unaweza kwenda kwa nguvu, unaweza kwenda na nguvu kwamba kuhakikisha kwamba napata goli. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, ndio maana option rahisi ambayo ilikuwepo ni ya kutoa pasi.
Mchango wako kwenye timu unaonekana ni mkubwa sana, lakini mashabiki wengi wanatazama kwamba kwa nini Kibu hafungi? Kipi ambacho kipo nyuma yako?
Nafikiri kuhusu goli, goli linakuja tu kwa muda wake. Mi wala siwezi kulizungumzia sana goli. Muhimu ni performance yangu na improvement yangu. Nafikiri labda mimi ningekuwa sio muhimu basi ningekuwa sichezi mimi, lakini kwa sababu kocha anaona umuhimu wangu ndio maana anazidi kuniamini na kunipa nafasi. Kwa hiyo kuhusu goli, goli litakuja tu na sitaki kufocus sana kuhusu goli. Labda ingekuwa eti Simba wanataka magoli basi wangesajili manamba 9. Manamba 9 wote, yaani wengine yaani manamba 9 1000, yani wakawa na si ndio goli, lakini si focus sana na goli. Muhimu ni kwamba timu inapata matokeo na mimi nikifunga basi inatokea. Ndio kufunga kupo tu na itakuja nitafunga.
Kwa pressure ya mashabiki pengine unaionaje ikitokea umesikia au kuona mtandaoni kwamba kwa nini Kibu hafungi, Kibu hafungi? Wewe unaonaje hiyo pressure?
Wala hata inisumbui, wala hata sisikii, sioni na sijui chochote kuhusu Kibu.
Ushazoea maneno?
Maneno yapo tu. Maneno yapo tu.
Labda kwengine kwa kitu cha ziada pengine ambacho nakitazama kwenye ligi kuu ya NBC msimu huu, kitu gani ambacho unaona ni cha pekee sana ukiwa ukishuhudia au kukiona kwa tangu umeingia Simba?
Ni kwamba timu yetu sasa hivi kwanza ni timu imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia pia aina ya wachezaji ambao tuko nao, ukiangalia pia hata benchi la ufundi, kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana kiasi kwamba hata mashabiki pia wana imani na timu yao pia pamoja na wachezaji wao kwamba msimu huu tunakwenda kufanya kitu kikubwa zaidi kuanzia mashindano ya kimataifa pamoja na ligi ya ndani pia na FA.
Kibu, tofauti ya pointi moja baina yenu dhidi ya watani yenu, hili linakufanya utamani kukutana nao hivi karibuni kwa kiasi gani?
Mimi siwezi kuzungumzia chochote kuhusu mtani, labda kuanzia kuhusu Coastal Union basi sawa. Sasa hivi nafikiria mechi ijayo ya Coastal Union.
Lakini msimamo ambapo sehemu ambapo nyie mpo na wao walipo, wao tayari sasa wako kileleni mwa ligi, hii inakufanya utamani kukutana nao kiasi gani?
Wao wapo kileleni, lakini bado ligi haijaisha na bado mechi zipo nyingi. Sisi kila mechi tunachukulia kama ni fainali na tunaweza kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu ambazo zitatufanya sisi tuendelee kuwania ubingwa.
Kwa sasa mnashika nafasi ya pili, ni kama pressure imepungua kwamba mlikuwa mnakaa kileleni kwa muda then wao kama wakicheza wao wanarudi kileleni, lakini kwa sasa kukaa nafasi ya pili kwa muda mrefu mpaka mtakapo labda kutana nao na nyie kushinda mchezo, kiasi kuna pressure imepungua.
Kuwa kileleni, kutokuwepo kwenye kileleni, hamna pressure yoyote zaidi ya sisi wachezaji tu kwamba msimamo uliopo ni kwamba kila mechi tunakutana nayo tunahakikisha kwamba tunapambana kupata pointi ambayo itatufanya sisi tunaendelea kuwa juu na kuendelea kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia malengo ya kuweza kuchukua ubingwa.
Miongoni mwa wachezaji ambao huwa mnaisumbua sana Yanga katika upande wa kuscore, wewe naye ni mmoja wapo. Pengine tarehe 8 umejipangaje kuweza kuhakikisha ile scenario yako ambayo ulianzisha kuwafunga Yanga unaiendeleza, japokuwa mwaka huu hujakuwa na mfumo mzuri katika upande wa ushindaji wa magoli?
Mimi kuhusu mechi ya tarehe 8 siwezi kuzungumzia chochote. Sasa hivi nafikiria kuhusu mechi ijayo ya Coastal Union.
Lakini Kibu, pengine watazamaji wa Tanzania wanataka kujua kuhusiana na mipango yenu kama timu. Mechi kubwa iliyopo mbele yenu ni ya Yanga. Coastal wote washachukulia kwamba mnaweza mkaiwini. Kubwa ni ya dabi ambayo wewe umezoeka kwamba unawakanda kweli kweli.
Mechi kubwa kwa mimi kama mimi Kibu sasa hivi ni Coastal Union, sio Yanga.
Yeah, ni Coastal Union. Lakini Coastal Union hao pia waliwasumbua kidogo mechi ya kwanza mpaka sare.
Ndio mimi nafikiria. Ndio maana nikakwambia mimi mechi muhimu na kubwa zaidi kabla hata Yanga ni Coastal Union. Ndio inatakiwa kwanza tushinde, baada ya hapo next ndio Yanga sasa. Lakini kwa sasa hivi tunafikiria sana kuweza kupata alama tatu kwenye mechi ya Coastal Union. Samahani na mafua.
Pole pole. Kwa hiyo kuhusu hiyo ni wewe umejipanga kufanya nini kwenye mechi? Kitu gani special ambacho umewaandalia mashabiki wa Simba?
Kwanza mashabiki wetu wajue kwamba mechi ijayo kikweli, mechi iliyopita ndio hivyo matokeo yakuwa mazuri, wameumia, lakini mechi ijayo samahani kwa sababu.
Sasa.